Yes. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu unayependa kufuatilia vipindi vyetu. Ninayo kila sababu ya kukusalimu tena kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Basi kipekee ninazo salamu za kumaliza mwaka. Ninatamani niweze kuzungumza na wewe kitu kidogo ambacho kinatupelekea kuvuka mwaka kwa ushindi na kuanza mwaka kwa ushindi. Naitwa Shukuru Boyi, mvuvi wa nchi kavu. Yes, naitwa Shukuru Boyi, mvuvi wa nchi kavu. Ujumbe ninaopenda kuongea na wewe mpendwa mtazamaji na mtu ambaye umekuwa ukifuatia vipindi vyetu, napenda kuongea na wewe kwa habari ya kuutua mzigo. Tua mzigo. Huo ndio ujumbe pekee ambao natamani kuzungumza na wewe kwa muda wa dakika chache sana, ili kwamba tuweze kufahamishana machache kwa habari ya kutua mzigo. Unaweza ukajiuliza kwamba mzigo ambao anauzungumza huyu ndugu ni mzigo wa aina gani? Kwa hali ya kawaida mizigo ni vifurushi. Naweza ukawa ni mzigo wa magimbi, naweza ukawa ni mzigo wa viazi, naweza ukawa ni mzigo wa mchele, mzigo wa kitu chochote. Hiyo ni mizigo katika ulimwengu wa kawaida wa mwili, damu na nyama. Lakini mzigo ambao natamani kuzungumza na wewe ni mizigo ya kiroho ambao ni msongamano wa vitu vingi, yawezekana vimesababishwa na adui au umevisababisha wewe mwenyewe, na vimefika mahali vimekuwa ni changamoto, vimekuwa ni mzigo mkubwa sana ambao mpaka unajiuliza ni mahali gani unaweza ukautua mzigo wa aina hiyo. Mzigo wa kiroho. Watu wengi katika ulimwengu wa leo wanashindwa na kupata mahali sahihi pa kutua mizigo walionayo. Wengine imefika mahali wanaenda kutua mizigo yao kwenye maji ya upako. Wengine wanaenda kutua mizigo yao kwenye udongo wa upako, kwenye sabuni za upako, kwenye chumvi ya upako. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema maji ya ubavuni mwa Yesu. Vitu ni vingi sana. Watu hawajui mahali gani sahihi pa kuitoa mizigo. Wakati tunamaliza mwaka, usikubali kuvuka mwaka na mizigo. Unaweza ukajiuliza ni mizigo ya aina gani? Uzinzi ni moja kati ya mizigo. Dhambi ni moja kati ya mizigo. Magonjwa yanaweza yakawa ni mizigo. Kuna mizigo mingi. Mfano wa michache hiyo niliyoitaja. Hautaweza kuvuka mwaka halafu uwe salama. Lazima ifike mahali mizigo mingine uitue kabla ya kuvuka mwaka. Kuna mizigo mingine ukija nayo kwa Yesu hautaweza kufanikiwa. Sharti namba moja, ili uweze kuishi maisha matakatifu, kuna vitu unatakiwa ujikane, kuna vitu unatakiwa uviache, uachane navyo, ili uweze kuanza kuishi maisha kama mtu aliyeokoka. Tunapovuka mwaka, ndiyo tunavuka wote, Na wengine umekwisha kuweka malengo kwamba siku ya kuvuka mwaka ndipo utakapotoka out na mpenzi wako. Siku ya kuvuka mwaka ndipo utakwenda baa nzuri, uweze kunywa, uweze kula, uweze kufanya uasi, uweze kufanya matendo yanayomchukiza Mungu. Tua mzigo, usivuke mwaka na mzigo ulionao. Itakutesa sana katika mwaka tunaoendea. Aheri uchukue hatua, tua mizigo ulionayo. Naweza ukajiuliza kwamba mtumishi wa Mungu, ninawezaje kuitua mizigo nilionayo? Yesu akaongea kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28, akasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu alitoa mwaliko, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Watu wenye mizigo ya uzinzi, watu wenye mizigo ya dhambi, watu wenye mizigo ya magonjwa, Yesu alitoa mwaliko, njoni. Kwa nini ukubali kuvuka mwaka na mizigo? Kwa nini ukubali kuvuka mwaka na changamoto? Nilikutana na dada mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninapovuka mwaka ni kweli nimeumwa sana, nimekutana na changamoto nyingi, lakini naomba uniombee, naomba ufanye maombi special ili nisivuke mwaka na mizigo. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa 8 ukisoma chini na kuendelea, Mungu anazungumza na Musa, maana wana wa Israeli walikuwa jangwani, hali ni mbaya, wana hali ya manung'uniko na majuto kwamba aheri Musa angewaacha kule jangwani waendelee kula makomamanga na vitu kadha wa kadha, lakini Musa amewaleta jangwani ili waweze kufa wao na wanyama wao. Musa na Haruni walipoenda hekaluni, Bwana akatoa maelekezo akampa Musa kwamba Musa, ya kupasa uende kwenye mwamba ufanye 1 2 3. Musa aliambiwa akauambie mwamba, lakini Musa alipofika pale kwenye mwamba akaanza kujigamba kwa wana wa Israeli kana kwamba yeye ndiye aliyekuwa anayatoa maji. Baadaye aliupiga mwamba mara mbili, na baada ya kupiga mwamba mara mbili, Mungu hakujisikia vyema kulingana na ile changamoto aliyoifanya Musa. Hakufata maelekezo sahihi ambayo alikuwa amepewa. Hata wewe kitu kinachokutesa ni kutokufuata maelekezo sahihi uliyopewa. Na hiyo ni moja kati ya changamoto zinazotutesa katika jamii kubwa tulionayo, kutokufuata maelekezo. Yesu alisema, njoni ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Kwa nini unateseka? Kwa nini unapata shida? Kwa nini uvuke mwaka na changamoto ulizonazo? Kwa nini? Mungu akamwambia Musa ya kwamba hautaweza kufika kule, hautaweza kuingia katika nchi ya ahadi. Tunapokwenda kuvuka mwaka, wako watu ndio utaingia. Utaingia na changamoto zako, utaingia na mateso ulionayo, utaingia na mambo yote yanayokusumbua. Yale ulioanza nayo mwaka 2020 utavuka nayo mwaka, utaendelea nayo, Utaendelea kuteseka nayo. Lakini jioni ya leo ninao ujumbe special kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba kataa kuvuka mwaka na mizigo. Tua mizigo, kataa mizigo ya dhambi, kataa mizigo ya kila aina, mizigo ya wivu, mizigo ya fitina, mizigo ya usengenyi, mizigo ya kila aina. Na kinachonisikitisha sana, kanisa la Mungu limeuacha upendo ule wa Kristo, wamejiingiza kwenye hali ambayo ni mbaya, usengenyi, fitina, wivu ndani ya nyumba. Hivyo ndivyo vitu vinavyopatikana. Ile kweli ya Kristo wameachana nayo. Inasikitisha sana mambo yanayoendelea ndani ya nyumba ya Mungu. Aheri hata nje, watu wametengenezeana, ziko fitina nyingi sana, uko ushahidi wa uongo mwingi wa kutosha. Mabifu ndo usiseme, watumishi wamewekeana mabifu, lakini kila siku wanafundisha upendo, wanafundisha vitu vizuri, lakini wao wenyewe hawaviishi. Tumekuwa kama Mafarisayo. Tunapokwenda kuvuka mwaka, hakikisha umetua mzigo, hakikisha umekuwa empty. Format kila kitu. Usidiriti format, maana ukidiriti unaweza ukakumbuka, unaweza ukafanya recover ukakumbuka. Ninachopenda kuzungumza tunapokwenda kuvuka mwaka, format kila kitu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu ambaye alisema kwamba njoni kwangu, jikabidhi kwake, kubali tua mzigo ulionao ili uwe salama, ili uwe salama. Unapokwenda kuvuka mwaka, yawezekana hata tunaposema kwamba uweze kumshukuru Mungu, unashindwa kumshukuru Mungu, maana hauoni ni jambo gani unaweza ukamshukuru Mungu wako aliye hai. Wewe kila ukipiga picha unayaona mabaya tu, unaona changamoto ulizopitia, kufilisika ulikopitia. Jioni ya leo naongea na wewe kwa habari ya kutua mzigo. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi umekumbana na changamoto ngapi, tua mzigo, tua mzigo. Haleluya! Sikia, ili utue mzigo, yako mambo kadhaa. Jambo la kwanza, lazima ukiri ushindi. Lazima ukiri ushindi. Jambo la pili, lazima ukatae kushindwa. Ukatae kushindwa. Jambo la tatu, tangaza msamaha kwa watu wote waliokukosea, ambao hawakukukosea. Tangaza msamaha. Jambo la nne, jitangazie msamaha wewe mwenyewe, maana ninajua ya kwamba yako mambo mengi hata wewe mwenyewe hujayafanya katika hali ya ukamilifu. Ili tunapokwenda kuanza mwaka mwingine, tuanze hali we mwenyewe umejisamehe, tuanze we mwenyewe ukiwa safi. Jambo la mwisho na la msingi, omba msamaha kwa Mungu wako aliye hai. Mwambie Bwana, ninakwenda kuvuka mwaka. Ninapovuka mwaka, sijui yajayo ni mambo ya aina gani, ila naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba Unisafishe. My friend, tua mzigo. Hakikisha umetua mzigo. Hakikisha umeformat kila kitu, uko empty. Usidelete, format kabisa, ili umpe nafasi Mungu ya kufanya kazi na wewe mwaka wa 2021. Format. Format. Ili uweze kumpa nafasi Mungu ya kutenda kazi na wewe mwaka wa 2021. Wakati nakaribia karibu na mwisho, wakati nakaribia karibu na mwisho, mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ili kwamba uwe na amani, na ndipo mema yatakapo kujilia. Kumjua Mungu ni kulitii neno lake na kuliishi. Kumjua Mungu ni kulitii neno lake na kuliishi. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe kuutua mzigo. Biblia kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7 inasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumtii Mungu ni kuyafanya mapenzi yake, ni kuliishi na kulitendea kazi neno lake. Unapokwenda kuvuka mwaka, hakikisha kwamba umejituni kwenye laini sahihi ya kuliishi neno na kulitendea kazi neno la Mungu. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo itakupelekea wewe kuishi maisha yanayompendeza Mungu 2021. Na utakapoishi maisha yanayompendeza Mungu, naamini fursa nyingi sana za kimungu zitakujia na hautabaki kama ulivyo. Jambo la kwanza, omba toba kwa Mungu. Jambo la pili, nikasema tangaza msamaha kwako mwenyewe na kwa watu wanaokuzunguka. Jambo la tatu nikasema kiri ushindi, usikiri kushindwa. Mwana wa Mungu, usikiri kushindwa. Ukiyafanya mambo haya itakusaidia. Kiri ushindi, usikiri kushindwa. Tangaza msamaha kwa watu, jitangazie msamaha hata we mwenyewe, na mwisho kabisa tubu kwa Mungu wako aliye hai. Itakusaidia, utavuka mwaka ukiwa ni mshindi namba moja, ambaye mwaka 2021 utafanya mambo makubwa. Ninaposema kukiri ushindi, unaweza usiogope, usiogope changamoto. Changamoto zipo, lakini kwa sababu tunaye Mungu tunao ushindi. Paulo akasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Binti usiogope, kijana usiogope, baba usiogope, mama usiogope, mwanafunzi ambaye uko chuoni, uko wapi, usiogope. Yesu yupo. Kwa nini unapata shida? Yesu yupo. Mungu akubariki. Naitwa Mvuvi wa Nchi Kavu. Be blessed.